Lakini jana nimethibitisha kwamba Dogo Paten ana kitu. Sio kama unanielewa mwanangu. Dogo Paten ana kitu. Mafanikio Dogo Paten yakitokea, basi Zuchu ame participate kwa asilimia zaidi ya 50. Tungepata wasanii 10 kama Zuchu hapa Bongo, tungekuwa mbali sana.
Bwana Balama, mambo vipi?
Bwana kama kawa inagoja.
Alikupoa?
Za
Ni salama kabisa, na Mungu ni mwema, tumekutana leo tena.
Na nashukuru Mungu, najua siku mpya mambo yanazidi kuendelea, mapambano yanazidi kuwa makubwa zaidi.
Na leo naomba tuzungumzie show ya jana ambayo imefanyika pale Tanganyika Packers Club. Wewe kama mdau wa masuala ya muziki, pia mdau wa mambo ya kijamii, unazungumzia hiyo show ya jana?
Bwana, kwanza show jana ilikuwa imekaa poa sana. Mimi nilikuwa mfuatiliaji wa mwanzo mpaka mwisho, mpaka majogoo kama unavyojua. Kwanza kabisa ningependa kuwapongeza waandaaji wa show EFM na timu nzima kwa ujumla, bosi Majizo. Show imepangiliwa vizuri kuanzia muonekano wa stage na watu wamejitokeza kwa wingi sana, na pia ningependa kuipongeza serikali nzima kwa ujumla, wamefanya kazi kubwa sana na kazi ya ziada sana. Siku ya jana story nzima au story kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusu yule dogo ambaye alipanda ndo aliperform mara ya kwanza kwenye ile stage ambaye ni Dogo Paten. Juzi niliongea kuhusu Dogo Paten na Dogo Sergeant, nikasema kwamba wasanii wawili Dogo Paten na Dogo Sergeant wanazidiana kidogo kiwango, lakini jana nimethibitisha kwamba Dogo Paten ana kitu. Sio kama unanielewa mwanangu. Dogo Paten ana kitu, ana kitu cha ziada. Kwanza kabisa jana nimeona ameua, ameingia vizuri kwanza, alikuwa na vibe la kutosha licha ya kwamba alipanda wakati Zuchu yuko stejini, lakini alionyesha kwamba ana nguvu kidogo, unajua. Licha kwamba Zuchu alikuwa hayuko powered sana, alikuwa amechoka kidogo, unajua show ilikuwa kubwa sana ya kwake ya nyuma, lakini yeye aliipush, aliweza hata kumsupport Zuchu kuinuka, unajua. Na amefanya vizuri sana. Na kama ninavyokuambia kwamba Dogo Paten anakuja kasi kwenye mziki wa Singeli. The end of the day kwamba alisema mwenyewe kwenye moja kati ya interview ambazo alizifanya kwamba ukiongelea Singeli mwaka mmoja ujao au miaka miwili ijayo, basi umemwongelea Dogo Paten. Sio kama unanielewa. Ukiongelea Singeli miaka miwili ijayo au mwaka mmoja ujao, basi umeongelea kuhusu Dogo Paten, kwamba ukikiona kioo cha Singeli hapa Bongo, basi pia umemwona Dogo Paten, kwamba Dogo anakuja kasi sana, anajitahidi. Ningependa kutoa tofauti mbili kati ya Dogo Sergeant na Dogo Paten, kati ya watu wawili Dogo Paten na Dogo Sergeant, kwamba wote ni wazuri kwenye muziki, kwenye utunzi wako vizuri na wapatia big up sana, lakini kuna vitu ambavyo unaona wamezidiana kidogo. Kwenye swala zima la confidence Dogo Paten yuko vizuri, hilo swala lipingiki. Na pia kwenye swala zima la vibe Dogo Paten yuko vizuri sana kwenye swala la vibe. So kitu ambacho anatakiwa kujifunza Sergeant kwa mwenzake, kama anavyojua kwamba anapigwa vita kubwa sana na mashabiki, unajua kwa mistake ambayo ilifanyika hapo back, way back, unajua. So ili kuweza kulikamilisha hili, yafaa achangamke, a make vibe na a make confidence ya kutosha kwenye show zake au kwenye performance zake, asipoe, unajua. So maua mengi sana anampatia Dogo Paten kwa show ya jana ambayo ameifanya. Amefanya show ya maana. Yaani kama ingekuwa ni max 100 basi mimi ningempatia 98. Umeona? Yaani nampatia big up sana mpaka nimeangalia show nikawa mpaka nataka kutoa machozi. Naona kabisa huyu dogo kafanya kitu cha ziada. Unajua dogo ni mchanga, ukizingatia ile ndo performance yake ya kwanza. Last time ampanda kwenye ilikuwa ni show ya Billnass kwenye ile chuo tu chuo kama sikosei. So by the way, jana amepanda kwenye ile show for the first time, show kubwa kama ile show ambayo ukiongelea stage ambayo amepanda wasanii wakubwa, amepanda Billnass, amepanda Harmonize, amepanda Rayvanny, amepanda Zuchu, wamepanda wale Samia Kings, wamepanda na yeye amepanda, unajua. Tulitegemea kwamba kwenye show ya kwanza kama ile ya Dogo Paten pengine angeweza kuzingua, hofu impande hivi, unajua tena pengine lose confidence, lakini Dogo amejitahidi. Hakujali kwamba hapa ndo show kubwa ya kwanza. Unajua Dogo ameshazoea kuperform kwenye vilabu chaka tu chaka, kwenye familia au kwa washikaji tu vile chumbani, ghetto, studio nini, lakini Dogo ameperform kwenye watu wa kutosha. Nadhani kama ni watu zaidi hata 50,000. Lakini Dogo hajaonyesha woga, Dogo amemake confidence, vibe imekuwa ya juu sana, umeona, na amejitahidi. Mimi nampatia 98 kati ya 100, max 100. Basi mimi hapa honestly and open of my heart nampatia asilimia zaidi ya 98 kwa performance nzuri ya show ya jana.
Na mchango wa Zuchu kwenye muziki wa Dogo Paten unazungumziaje?
Moja kati ya vitu ambavyo vimenitoa machozi siku ya jana ni kuona mchango wa Zuchu kwa Dogo Paten. Unajua, nilikuwa nimeangalia asubuhi ile baada ya Dogo Paten mwenyewe kupublish ile voice note ambayo alikuwa amepewa na Zuchu kwamba ajiandae na waandae watu wake mapema kwa ajili ya show ya usiku. Pia nilifikiria kwa mara mbili mbili, sawa, nikadhani pengine itatokea changamoto, pengine anaweza akamdisappoint, unajua tena, lakini the end of the day bana, amekuja kupanda na yeye ndio amempandisha. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Zuchu kwa kama mafanikio ya Pateni yatatokea, mafanikio ya Dogo Paten yakitokea, basi Zuchu ame participate kwa asilimia zaidi ya 50. Jua maybe watu hawajaanza kuongea kutoka kwa Zuchu wengi, sawa, lakini amepush jina, amepush kipaji chake, amepush kazi zake zote. Unajua, naweza kusema mchango wa Zuchu ni mkubwa sana. Jana nimeangalia ile show mpaka nikatoka na machozi. Kuna muda Zuchu ameperform, Zuchu jana ameperform zaidi ya masaa 2 if I'm not wrong. Zaidi ya masaa mangapi? Masaa 2, yani masaa 2 na dakika zake, sio, unaelewa? Zaidi ya masaa 2 amekaa pale. Nilitegemea kwamba pengine baada ya kuachana na wale viongozi pale wakina Mheshimiwa Tulia, Msigwa au Mapana pale walipoondoka, nilitarajia naye angeondoka, pengine angemleta Paten amwache stejini ya perform mwenye sio kumleta mwenyewe, na mnaomba ndo amemsupport, unajua tena. Lakini cha ajabu Zuchu amebaki pale akakaa na Dogo mwanzo mpaka mwisho, yani tangia Dogo ameingia mpaka ameondoka, Zuchu aliruka naye. Na kama ulikuwa unamuona Zuchu vizuri, alikuwa amechoka sana siku ya jana, yaani mpaka Pateni anaingia pale kwenye stage, Zuchu alikuwa amechoka kichizi, sio, unaelewa? Zuchu alikuwa amechoka vya kutosha sana, mpaka unaona kwenye kukimbia ilikuwa changamoto, alikuwa yuko nyuma nyuma kidogo, lakini alitumia nguvu zake, akili yake na experience yake ya kuperform kwa ajili ya kumsupport yule dogo. Mimi nampatia asilimia kubwa sana. Mimi naweza nisiwe sawa hivyo, lakini baraka zangu zote na shukrani zangu zote kwa kuhusu yule dogo nampatia Zuchu. Yaani jana nimeumia, nimelia, sio kwa nimelia kwa kuumia, nimelia kwa furaha sana. Yaani machozi ya furaha sana. Nikasema laiti kama tungepata Tanzania tungepata wasanii 10 kama Zuchu, basi tungefikia level za Nigeria, muziki wa Nigeria. Tungewafikia wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Ayra Starr, wakina Tems, unajua? Yaani kama tungepata wasanii 10 kama Zuchu, I'm telling you sure Justin, tungepata wasanii 10 kama Zuchu hapa Bongo, tungekuwa mbali sana. Unajua ameshikwa mkono, Zuchu alishikwa mkono na Diamond miaka ile ya 2020, sawa. Lakini sasa amekuwa amejipata. As she says, amejipata na amekuja kuwashika mkono watu wengine. Si unaelewa? Zuchu jana alikuwa yuko radhi. Zuchu mimi najua kwamba ana matatizo ya pumzi, ana shida ya pumzi kidogo. I don't think ni asthma, I'm not sure. Lakini ana matatizo ya pumzi kidogo, lakini alijitahidi kukimbizana kukulu kukulu kakala kakala, si unaelewa? Huku na huku, huku na kule, unajua, kwa ajili ya kumsupport yule dogo. Kama uliona kuna muda fulani Zuchu mpaka ameanguka, and I'm sure Zuchu aliumia. Kama sivyo alijikaza, si unaelewa? Alikuwa anazungusha maji vile akaanguka chini, aka fall down, si unaelewa? Baadaye akainuka, akaendelea kumsupport dogo, yaani akaonyesha kwamba nimeumia, lakini aliinuka kwamba kumsupport dogo. Bwana, mimi nampatia maua yake, hadi kama ni 100% za baraka siku ya jana, mimi nampatia Zuchu. Yaani kwa brother, I'm telling you sure, kwa moyo mweupe, openly heart, shukrani zangu za dhati, baraka zangu zote mimi nampatia Zuchu. That's why mimi kuna watu wananishangaa sana wanaposema kwamba mimi namkubali Zuchu. Ana moyo wa kutoa, ana moyo wa huruma, yani haijalishi jinsia, kabila. Unajua kuna watu wengine wanaweza kawa na support muziki lakini wanazingatia zoni zao walizotoka. They just considering about the homeland, their homeland, unajua. Lakini Zuchu ni Mzanzibari. Ulishawahi kuona Zuchu amemshika mkono Mzanzibari? Easy. Maybe amewashika lakini ni kifamilia. Lakini kwenye swala lazima la muziki, msanii kumshika mkono msanii mwenzako, yani you don't have to consider about homeland, sawa? Usizingatie kuhusu zoni ulizotoka nyumbani, kuhusu home, yani usizingatie. Don't consider that thing. Unajua kwamba Pateni ni mtu wa Dar, sawa, lakini kamshika mkono Zuchu mtu wa Zenji. Vitu viwili tofauti. Pateni ni very underground. Unajua is more than underground. Lakini Zuchu is very high artist in East Africa, in Africa in general, unajua tena.
Lakini amekuja kumshika mkono kijana mdogo ambaye anachipukia tena kwenye muziki wa singeli. Angekuwa ni muziki wa kawaida wa R&B au muziki wa Bongo Flava wa kawaida, ningesema kwamba just ni muziki ambayo inaendana. Lakini Zuchu anafanya muziki wa kawaida wa Bongo Flava, lakini Dogo anafanya muziki gani? Singeli. Vitu viwili tofauti. Amekuja kumshika, hajazingatia kwamba huyu hapa anaimba muziki gani, hajazingatia umri wake, huyu ana miaka 19 bila shaka alisema jana. Hajazingatia ana umri gani, hajazingatia jinsia gani, hajazingatia homeland yake, hajazingatia ametokea wapi, lakini alichofanya ni kumshika mkono Dogo. Yaani Zuchu anaonyesha kwamba ana moyo wa upendo, ana moyo wa kutoa, ana moyo wa yani kufanya kila kitu kizuri. Mimi huwa nasema kwamba kati ya wasanii ambao nawakubali, yani inaweza nikawa niko na makosa kuongea hivi publicly, lakini kati ya wasanii ambao nawakubali bila kujali mwanamke au mwanaume, bila kuweka category yoyote ya jinsia, without any category of gender, nampatia Zuchu. Zuchu mimi naweza kusema ni the one artist, yani the number one artist in Tanzania. Msanii ambaye kweli unasema kwamba tunajivunia msanii na azidi kukaza, najua tena azidi kuamini katika malengo yake zaidi zaidi na zaidi. Alikubali kujitoa jana, kuanguka sawa, kuanguka chini, kuloa, kutokwa jasho, sijui baridi, joto, nini, lakini amsupport Dogo na Dogo asimsahau Zuchu, unajua yani kuna unaweza kukuta kuna siku aje akakua then akaanza dharau, that's not good. By the way itakuja kuwa noma sana, laana ndo zinapita humo bro, na nampatia maua yake of course.
Na yes, kama uliona kwenye page yako watu wamekutukana sana kwenye comment pale, hiyo sana nazungumzia.
Ah, bwana, mimi so mtu mzuri sana wa kusoma comment, labda nione notification imeingia tu kwenye simu, hata kwenye page yangu binafsi, lakini nimeona kwenye page yenu pia matusi yalikuwa mengi of course. Kusema kweli sikusoma, zilikuwa nyingi sana. Of course lakini sikuziconsider sana, unajua. Lakini bana, kutukanwa mimi nikiongea ukweli au nikiongea kitu ambacho naona kabisa kitaleta mabadiliko kwenye jamii, watu wakinitukana, wakinisifia, I don't care about that. Lakini nazingatia kitu gani ambacho nimekitoa na ukweli gani ambao nimeuongea, na naamini kwamba una nini, kuna mabadiliko, una matokeo chanya kwa jamii na kwa muziki wa Tanzania pia. Matusi yamekuwa mengi kwamba bwana Dogo alizingua, Dogo alifanya, lakini nachopenda kuambia Watanzania, maybe sikuongea siku zile, sikufunguka A to Z, ni kwamba Dogo Sergeant sijamchukia, nimempatia 98% pattern, ni kweli kwa moyo wangu mweupe, sawa, lakini sijamchukia Dogo Paten wala siwezi kusema kwamba namkatia tamaa hata siku moja. Yani siwezi kufanya, siwezi ku make and balance. Yani lazima tu balance, sawa. Yani Sergeant ni kijana mdogo sana, kama wamepishana umri na Paten basi ni kidogo sana. Sergeant ni kijana mdogo ambaye anachipukia kwenye muziki, si unaelewa? Anachipukia kwenye nini? Anachipukia kwenye muziki, anahitaji support. Support anayohitaji sio pesa tu. Yaani msanii unaweza kuwa una pesa za kutosha, lakini muziki wako usiende. Wakishua wangapi wana wanapiga muziki wanaanza kurekodi tangia na miaka 3, lakini leo mpaka wanafikisha miaka 30 na kitu hawana chochote. Siku zote support ya mwanamuziki kwenda inategemea financial support, yes, maybe mitiki kwake, lakini pia inategemea fans support. What kind of support? Support ya mashabiki, sawa. Yaani muziki wa msanii yoyote ndani na nje ya Tanzania unategemea support ya mashabiki always, kwa sababu mashabiki ndio ambao wanasikiliza muziki wako, na sio wote ambao wanasikiliza muziki wako na kupenda. Hapana, si unaelewa? Wewe unakuja kuangalia tu kwamba je, anaendana na huyu, amemzidi huyu, au huyu amezidiwa na huyu, si unaelewa kitu hiko? So we have to do that. Tumsamee Dogo Sergeant kwa moyo mweupe, lakini pia tumpatie maua, wakati tunampatia maua yake Dogo Paten, pia tufanye kumsamee Dogo Sergeant kwa moyo mweupe. Yule ni kijana mdogo sana, nadhani kama hajafikisha miaka 20, hajazidi miaka 20, I think so. Anachipukia kwenye mziki. Kama ni makosa kweli ameyafanya, wangapi wamekosea brother? Na remind back mawazo yangu mwaka jana, kama sikosei, Harmonize alishawahi kukosea. Harmonize alishawahi kumkufuru Mungu. Sitaki kukumbushia vizuri sawa, lakini kama wanakumbuka wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, Harmonize alishawahi kuongea maneno ambayo yanaashiria kumkufuru Mungu, si unaelewa? Sasa jaribu kulileti vitu viwili sawa. Harmonize amefanya jambo la kumkufuru Mungu, alafu Dogo Sergeant amemkosea mwanadamu, si unaelewa?
Yaani we have to think twice. Tunatakiwa tufikirie mara mbili na mara mbili na mara nyingine zaidi kwamba mbona Harmonize alifanya vile lakini tulisahau na tukamsamehe na mpaka leo tunaishi naye vizuri. Anafanya show vizuri, muziki wake tunasikiliza na muziki wake ni mzuri. Sembuse na Dogo ambaye amekuja kumkataa mtu na hatuna uhakika kama amemkataa kweli. Sio masuala ya kuwa public, unajua. Kweli tumemsamehe mtu aliyemkufuru Mungu, tunashindwa kuja kumsamehe mtu ambaye amemkosea mwanadamu mwenzake. Tena is very underground. A same same underground. Yaani wote ni underground ambao wanachipukia. Sawa? And you are not sure kwamba alikosea kweli au hakukosea kweli. So you have to think twice. Jamani, mashabiki wa Bongo tusio tuna akili za, yani mind zetu zinaturudisha nyuma sana. Sio, unaelewa? Yaani tunatakiwa tufikirie mara mbili mbili. Sawa? Yaani unapomhukumu mtu angalia kwamba amefanya kitu gani, na unamhukumu mtu unamhukumu nani? Dogo anahitaji msaada mkubwa sana, support ya mashabiki, anahitaji support ya kifedha, anahitaji support ya msaada wa kisiasa pengine and everything. Sawa? Sasa unadhani kwamba leo tukimtupa Dogo unafikiri tunaenda wapi? Sasa kama Diamond angekuwa, kwani wasanii ambao wakubwa, Diamond msanii mkubwa, Alikiba msanii mkubwa, Harmonize msanii mkubwa, wakina AY wasanii wakubwa, walishafanya pengine mistake za kutosha huko nyuma, lakini zilipita brother. Sawa. Sasa huyu ni nani? Kijana mdogo kabisa. Unaweza kuta tunamhukumu hata kosa ambalo hajafanya mwenyewe, lakini naomba nilitoe ile. Hata kama amefanya kosa, of course we are not sure if he did or not. Sawa, we are not sure, but you have to forgive him. Tumsamehe, unajua tumsamehe, tuangalie kwamba tuna focus na kupeleka muziki mbele. Muziki wa Singeli sawa ni muziki ambao umeenda wide sana, lakini unahitaji kwenda zaidi na zaidi. It's just a culture. Ni moja kati ya utamaduni wa Bongo au utamaduni wa Tanzania tunaposema, unajua. Kwa hiyo tufanye kusamehe na muziki utaenda viral sana, muziki utakuwa very international. Tumsamehe kama tulivyomsamehe Harmonize alipomkufuru Mungu, ndio ambavyo tumsamehe Dogo Sergeant ambaye amemsnitch Dogo. Na mimi nadhani kwamba Dogo Sergeant anaposikia sauti hii au anaposikia malalamiko ya wasanii, same same tunapomsamehe, lakini pia yeye akaombe msamaha kwa Dogo Paten. Nilishakwambia tangu juzi kwamba kuna sababu ya Dogo Sergeant kwenda kuomba msamaha kwa Dogo Paten hata kama hajamkosea. Si unaelewa? Kuna sababu kubwa sana ya Dogo Sergeant kwenda kuomba msamaha kwa Dogo Paten hata kama hajamkosea, kwa sababu tayari mashabiki wameshavishwa moja kati ya dhana mbaya sana ya kumchukia, na hiki ni kitu kibaya rafiki yangu. Anahitaji kujijenga kwenye muziki wake huu mchanga, very underground, anahitaji kujijenga, kujenga njia zake kwa ajili ya kufikia malengo yake brother. Kwa I think so you have to do this. Dogo Sergeant akaombe msamaha hata kama hakukosea, hata kama alikosea meneja wake, akaombe msamaha kwa Dogo Paten. Lakini pia na sisi tumsamehe Dogo Sergeant. Ni mwanamuziki mchanga sana, very upcoming artist. Unajua, na Dogo sidhani kama tu atakuwa anajisikia vizuri, ni kitu kibaya sana brother. Kwa lakini itakuwa vizuri sana.
Okay, turudi kwenye show ya jana. Hebu tupe list za wasanii watano ambao unaona kama walifanya vizuri kwenye ile show ya jana, yani kwenye performance zao za jana.
As I told you kwamba nimefuatilia show vizuri, lakini wasanii watatu ambao kwenye show ya jana wameua. Wa kwanza Billnass, interest yake, dressing style na performance nzima kwa ujumla, yani zile linki zote, miunganiko yote ya kuanzia anaanza anaingia mpaka anaondoka, naweza kusema ndio msanii ambaye ameperform vizuri zaidi. Huyu hapo ni Billnass. Msanii wa pili ni Zuchu, ameperform vizuri sana, amejitahidi, na kwanza alikuwa na kama ndo msanii mkubwa, na ukizungumzia wasanii ambao wakubwa watatu, basi naye utamtaja. Amefanya vizuri sana ukizingatia na ile swala la kumpandisha Dogo Paten, nampatia max na muongezea max zaidi. Ameperform vizuri sana kuanzia interest yake, ngoma ambazo ameziperform na kila kitu ambacho alifanya, alifanya vizuri sana. Msanii wa tatu ambaye naweza nikampatia point Dogo Paten, siwezi kuficha, yaani siwezi nikaongea unafiki kuhusu Dogo kufanya vizuri kwenye ile show ya jana. Dogo aliua. Dogo aliua. Anaweza kawa sio sawa na wasanii wengine wakina Harmonize ambao nao waliua, walifanya vizuri of course, lakini kulingana na the first show perform the first big show kuperform pale, lakini aliua. Mtu wa tatu vizuri sana alifanya.
Bwana, asante sana kwa time yako, lakini pia tuzungumzie issue ya show ya Zuma, si ndio? Issue ya Issue ya Zumaridi. Okay, asante. Pia ningependa tuzungumzie issue ya Mfalme Zumaridi, maana anaonekana anatetea sana huko mitandao.
Brother, sio mfalme, ngoja kwanza subiri kwanza. Yaani siku zote usiseme mfalme, hakuna mfalme duniani. Don't say a king. Sawa. Usiseme mfalme, sema anayejiita Mfalme Zumaridi.
Anayejiita basi.
Anayejiita Mfalme Zumaridi. Hivi cheo cha mfalme, yani hakuna cheo cha mfalme ambacho wewe tu umeamka umelala usiku ukaamka asubuhi ukasema hivi let me call myself Mfalme Zumaridi. How brother? Yaani umeamka umelala tu usiku ukaamka asubuhi ukasema hivi naomba nijiite Mfalme Zumaridi. Yaani nataka nijiite. Hakuna kitu kama hiko brother. Na mimi ningependa kusema kwamba hata vitabu vya dini vimeandika watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani maarifa sio kwamba maarifa lazima ujue kwamba ugundue nini, hapana. Soma ni vitu vya ndani. Maarifa ndio kama haya ambayo tunaiongelea. Umekosa uelewa. Yaani you don't know which is best, which is not. Sio unaelewa kwamba ndio kitu ambacho kinafanyika pale. Mimi nashangaa mamia ya watu, mamia wa Tanzania. Sio kwamba amezaa watu yule. Sawa? Watanzania wetu ambao tunaishi nao mtaani. Sawa, tupo nao karibu, wanatoka asubuhi kweli wanaenda kumwabudu. Yaani you don't feel shy. Unaenda sehemu unasema kwamba atukuzwe mfalme. What's the kind of this? What is brother? Yaani unaenda sehemu unasema kwamba atukuzwe mfalme. Yaani mfalme mtu ambaye ametoka kiunoni mwa mwanaume. Si unaelewa? Ametoka kiunoni kwa mwanaume, amezaliwa kwenye tumbo la mama yake. Sawa? Yaani hakuna tofauti ya uzaliwa wake na wa kwangu. Hakuna tofauti ya uzaliwa, yaani uzaliwa wake na wa kwako. Alafu leo aje ainuke tu, akue afikishe miaka zake 50, miaka zake 40, nije nimuite mfalme au brother, sema anajiita Mfalme Zumaridi. Na mimi nasema anakosea sana. Duniani ambaye atakiwa atukuzwe aabudiwe ni Mungu, Mwenyezi Mungu mmoja tu pekee. And everyone must trust on him. Si unaelewa? Yaani inawezekana leo mwanadamu ambaye tunalala naye ambaye atakufa, atazikwa, ataoza, leo mimi duniani tuje tumuite Mfalme Zumaridi. Vitabu vya dini vilivyosema kwamba wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa, maarifa yenyewe ndio hayo. Yaani inawezekana wewe unaamka asubuhi, unaenda na akili zako timamu, unaenda kwenye kanisa la mtu, sio ni sehemu, sio ni kanisa, sio ni sinagogi, unaenda tu unasema kwamba atukuzwe mfalme nani. I think umeona kitu ambacho kimetokea juzi. Kuna mmoja kati ya washirika wamesema kwamba wageni wangu wametoka India. Brother, hakuna watu waliotoka India pale. Hakuna mtu, unaweza kukuta wale ni washirika wake. Watu wametoka sio wapi, wametoka Bonyoko huko, wametoka wapi, hata anasema wametoka India brother. Alafu mimi ninavyoona kwamba kuna harakati fulani kama za ushoga, kitu ambacho nimekiona pale. Pale hakuna mwanamke pale. Lakini imeonyesha kwamba kuna mwanamke na mwanaume, eti wanacheza Kihindi. Sasa kuchikuchi unapiga kanisani. Brother, ushawahi kusikia wapi? Hivi ni kuchikuchi ni nyimbo ya kupiga kanisani?
Hapana.
Alafu mnainuka mnasema kwamba atukuzwe Mfalme Zumaridi. Watu wanajitia ujini, wanajitia uzombi, wanamtukuza mwanadamu. Yaani kitu ambacho tunakosewa Bongo ndio hicho. Yaani tukosee kwingine, tusikosee kumkufuru Mungu. Yaani kumkufuru Mungu sio lazima uinuke ukasema ukamtukane Mungu, hapana. Kumkufuru Mungu hata kumtukana, I mean hata kumtukuza mwanadamu mwenzako. Hiyo ni kitu kibaya sana brother. Yaani unaamka asubuhi unaenda kumtukuza mwanadamu mwenzako hao. Unaona kwamba huna akili. Labda kama cha kufanya ambacho hatuwezi kumlaumu huyu anajiita mfalme, sawa? Tumwambie kwamba asimame azae watu wake. Yaani azae watoto wake wakue wawe washirika wake. Lakini sio kwamba unachukua watu wa Tanzania ambao kweli Watanzania wanaojielewa, unawaambia bwana huku kuna uponyaji sijui njoo. Alafu tunakuja tunakutukuza wewe ni nani? Alafu kitu anachokosea jamani, tena mnamtukuza mwanamke. Yule ni mwanamke. Sio unaelewa? Binadamu kama binadamu wengine. Alafu leo unasema kwamba nataka how brother. Tunakosea pakubwa sana. Yaani sijui wamebebeshwa nini. Ni bora wale washirika wa Kenya ambao wanapigwa makofi, wanahimizwa usilale. Lakini sio mshiriki wa Bongo Mtanzania kabisa mwenye akili zako, mtoto wa mama Kizimkazi. Umeamka tu naenda kumtukuza au brother. Mfalme Zumaridi huyo unayemwita ndo amekuumba. Umeona? Kitu ambacho kimenitia hasira sana brother. Hiyo kitu. Kumkufuru Mungu vibaya. Kumkufuru Mungu unamtukuza mwanadamu mwenzako ambaye ametoka kwenye kiuno cha mwanaume, ametoka kwenye tumbo la mwanamke. Leo unasema atukuzwe. How brother? That's not serious.
Kwanza I'm so tired, brother. Nimekuwa so disappointed. Yaani nimekuwa so disappointed baada ya kuona zile video. Watu wamesema wametoka India, watu ambao wametoka Bonyokwa, sio wametoka Tegeta, wametoka Goba. Leo tuambie watu wametoka India, brother. How come? Watu wametoka, ule ni ushoga.
Na wewe unahisi ni nini kinawafanya Watanzania hadi waanze kufanya au mambo ya kumwabudu Zumaridi?
Kushikwa akili na ujinga. Kitu ambacho kimefanyika bwana. Yaani kushikwa, yaani kwa sababu haiwezekani mtu mwenye akili zake timamu. Ina maana hauna akili wewe. Unapelekeshwa. Ina maana kwamba mtu leo ukianza kumtukuza mwanadamu, ina maana umekiuka misingi ya Mungu. Umekiuka misingi ya dini zetu ambazo tunazijua. Sawa? Umekiuka misingi, kama ni Muislamu umekiuka misingi ya dini zako. Waislamu wanamtukuza Allah. Wakristo tunaamini kwamba wanamtukuza Mungu wako, Mungu mmoja tu aliye hai. Sawa? Lakini sasa unamtukuza mwanadamu namna gani, brother? Si unaelewa? It's so bad, brother. Watu wanakosea, wanakosea sana. Watu wanakosa akili tu ya kujiongeza, wanakosa na yaani wanashindwa kujiongeza wenyewe kama wenyewe, brother. Kitu kibaya sana.
Hebu naomba tuwe neno la mwisho kutoka kwa watu wote wanaokusikiliza na wanaokutazama sasa hivi.
Ya bwana, kwa watu ambao wananisikiliza na wananitazama pia, ningependa kuwaambia kwamba wanatakiwa wa focus na matokeo chanya, lakini pia waangalie kabla ya kufanya maamuzi, wazingatie kwamba maamuzi yako ambayo unayafanya, je, yatakuletea matokeo gani? Matokeo chanya au matokeo hasi? Sio, unaelewa? Na tunabidi tufanye vitu kwa ajili ya future zaidi. Kama ni muziki, tusapoti muziki, tusifanye ubaguzi. Yaani kama leo Diamond angebagua watu akisema mimi naenda Kigoma tu kuchukua wasanii wangu, angewachukua kina Baba Levo tu. Sawa? Angewachukua na ndugu zake Waha. Lakini unaona leo amekuja amesambaa, amemchukua Zuchu, kamchukua Rayvanny kutoka Mbeya, Rayvanny amekuja kumtoa Mac Voice, sawa? Amemchukua Harmonize kutoka Mtwara, Harmonize amekuja kumtoa Ibra. Amechukua Zuchu kutoka Zenje, Zuchu kaja kawatoa wasanii ambao tunaona wako chini wakina Dogo Paten. Kwa hiyo bwana, tunatakiwa tushikane mkono sisi kama sisi. Haijalishi wewe uko kwenye sekta gani, lakini kama una uwezo wa kumshika mkono mtu mshike. Tuache roho za wivu na roho za I mean ubinafsi, tuachane nao brother, tutafika mbali sana. Mimi nachoamini kitu kama hiki.
Bwana, asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa interview. Mimi ni Justin Mwangomba, nilikuwa na Mr. Balama. Tukutane tena muda na wakati kama huu. Bwana, asante sana.